Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Tony Media, mtu pekee ambaye anafanya siku yako inakuwa safi kabisa pale ambapo una subscribe na kuangalia Line Plus TV pekee. Na kama huja subscribe, kisha na alama subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata stories zote kale ambazo zina trend ndani na nje ya nchi. Na hii hapa ni Line Sports all the way from Line Plus TV. Bwana, leo nataka nikufahamishe timu ambayo imepangiwa na Simba kwenda kucheza robo finali. Lakini kabla tujaenda mbele, nikupe historic background kidogo, ambapo msimu uliopita Simba alipangiwa na Kaizer Chiefs, ambapo kama tunavyojua Kaizer Chiefs ilimtoa Simba kwa aggregative goal ya goli moja, ambapo Kaizer Chiefs ilifanikiwa kumfunga Simba kwao kwa goli 4-0, lakini walipokuja nyumbani pale kwa Mkapa Kaizer Chiefs alifungwa 3-0, ambapo Simba walishindwa kufunga goli moja tu ili kuweza kufuzu kuelekea kwenye nusu fainali. Sasa leo nakuletea timu ambayo imeweza kucheza na ambayo imepangiwa kucheza na Simba kwenye msimu huu wa robo fainali, ambapo inaitwa Orlando Pirates, ambapo sasa nikuibie siri tu moja ambayo ulikuwa hujui na wengi naamini walikuwa hawajui, ni kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza Orlando Pirates ni manager wa Kaizer Chiefs. Sasa ni mimi nisiongee sana, twende tukasikilize historia yao alafu tutarudi tena, lakini nikukumbushe tu kama huja subscribe, kisha na alama subscribe hapo chini ili kuwa kwanza kupata stories zote ambazo za trend ndani na nje ya nchi.
Dhibiti. Kwenye ligi kuu Afrika ya Kusini, Orlando Pirates imecheza michezo 774, wameshinda michezo 358, wametoka sare michezo 257, wamefungwa michezo 161. Lakini kwenye idadi ya magoli waliofunga, wamefunga magoli 1059, wamefungwa magoli 677. Alama alizonyakua ni alama 1329. Hizo ndo rekodi zao za nchini Afrika ya Kusini. Kwa misimu ya hivi karibuni hawajawa na msimu mzuri sana. Msimu uliopita walimaliza nafasi ya tatu, msimu 2020 walimaliza nafasi ya tatu, msimu 2019 walimaliza nafasi ya pili, msimu 2017 walimaliza nafasi ya 18 walimaliza nafasi ya pili, na msimu 2017 ndo walikuwa na msimu mbovu, walimaliza nafasi ya 11. Katika historia yao hawajawahi kushushwa daraja tangu mwaka 1997, huku tokea mwaka 1997 wakifanikiwa kubeba mataji manne. Hao ndio Orlando Pirates ambao tunatarajia kuwaona Simba wakienda kukutana nao.